Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, mmoja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea katika mkoa wa Arusha, ambapo siku ya leo majira ya saa 10 jioni tutakwenda kushuhudia moja ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC. Kwa mara nyingine tena Yanga Sports Club wanarejea dimbani katika msimu mpya, msimu wa mwaka 2022 2023, wakienda kumenyana na Polisi Tanzania katika mchezo mkubwa wa kwanza wa ligi kuu ya NBC. Ikumbukwe Yanga Sports Club katika historia pamoja na Polisi Tanzania katika ligi kuu zimekutana mara sita, na katika mara sita hizo Yanga amefanikiwa kushinda mara tatu huku akitoa sare mara tatu. Polisi Tanzania hajawahi kuifunga klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kuelekea katika mchezo mkubwa siku ya leo katika msimu uliomalizika Polisi Tanzania pamoja na Yanga Sports Club walikutana mara mbili, yani msimu wa mwaka 2021 2022, na Yanga alifanikiwa kushinda mechi zote. Katika jiji la Arusha Polisi alishinda bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na mchezaji anayofahamika kwa jina Dickson Ambundo. Lakini walipokuja kukutana katika dimba la Mkapa, mchezo wa Polisi Tanzania kujiuliza ni namna gani walifungwa na Yanga, basi wakakutana na kichapo kingine cha magoli 2-0. Sasa kwa mara nyingine tena Polisi Tanzania na Yanga wanakwenda kukutana katika mchezo wa kwanza tu, mchezo wa ligi kuu ya NBC. E bwana, kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini Yanga itakwenda kupata ushindi, hebu gonga like kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako Yanga itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Hebu nenda eneo la comment hapo ka comment, utakuwa umetisha kinoma noma. Na kama bado huja like, hebu like video hii. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kupitia kwa kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kuthibitisha kwamba Yanga imepata pigo kubwa. Yanga itakwenda kuwakosa nyota wake muhimu wa kikosi cha kwanza ambao waliweza kung'aa katika mchezo uliopita wa Yanga dhidi ya Simba, yaani mchezo wa fainali ya kombe lile la Ngao ya Jamii, na Yanga ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Tukienda kuanzia orodha ya mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni mshambuliaji machachari wa kikosi cha Yanga. Hapa tukienda kumwongelea Crispin Ngushi. Crispin Ngushi ni mchezaji wa Kitanzania ambaye analisakata kabumbu katika kikosi cha Yanga Sports Club. Mchezaji huyu atakwenda kukosekana, hii ni mara baada ya kupata majeruhi ya goti na kufanyiwa operation. Kwa hiyo mchezaji huyu atakwenda kukosekana. Mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana ni Lazarus Kambole. Lazarus Kambole amesafiri na timu lakini bado hajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani kwa sababu alipata majeraha katika mchezo wa kirafiki wa Yanga dhidi ya Namungo katika pre-season. Kwa hiyo mchezaji huyu bado hajawa fiti 100% kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo Lazarus Kambole ni mchezaji wa pili wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana siku ya leo dhidi ya Polisi Tanzania. Mchezaji wa tatu wa Yanga Sports Club ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji golikipa namba 1 wa kikosi cha Yanga, Djigui Diarra, the Screen Protector. Screen Protector hakika alikuwa na mchezo mzuri katika fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Simba Sports Club, lakini kocha mkuu Mohamed Nasreddine Nabi ameweza kuthibitisha hili na kusema kwamba golikipa huyu alipata majeraha katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Kwa hiyo Djigui Diarra hatakwenda kudaka, na golikipa ambaye atakwenda kuaminiwa ni Abu Twaribu Msheli, golikipa namba 2 wa kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini mchezaji wa nne wa klabu ya soka ya Yanga ambaye atakwenda kukosekana kwa sababu za kiufundi, yaani kwamba bado hajamshawishi kocha. Hapa tunakwenda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Yusuf Asumani, bila kumsahau mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana kwa kuto kumshawishi kocha ni David Bryson, bila kusahau mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana kwa kushindwa kumshawishi kocha wa kikosi cha Yanga Sports Club ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Abdallah Shaibu Ninja. Lakini wengine wote wameweza kuchaguliwa kwenda kuutumikia mchezo mkubwa wa Yanga dhidi ya Polisi Tanzania, ukiwa ni mchezo wao wa kwanza kwa ajili ya kuona ni namna gani ambavyo watakwenda kupambania ligi ya NBC. Je, wataweza kwenda kulitetea kombe hili?
E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na orodha ya wachezaji wa kukosekana. Je, itaifanya Yanga kutokupata matokeo mazuri? Na kama unaamini Yanga itashinda, comment hapo itashinda magoli mangapi? Asante, bye bye.